Niwashukuru sana ndugu zetu wa UNICEF ambao mmefadhili mafunzo haya muhimu kwa waandishi wa habari. Hawa ni wadau muhimu sana katika kampeni inayojikita katika kusaidia wananchi kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa MARBURG na magonjwa mengine ya mlipuko.
Mkuu wa Mkoa wa Kagera Hajjati Fatma Mwassa leo Januari 28 amefungua mafunzo ya siku tatu kwa waandishi wa habari ya elimu juu ya ugonjwa wa MARBURG ambao umeripotiwa kuwepo katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo. Mafunzo hayo ambayo yanahusisha waandishi wa habari kutoka mkoa wa Kagera yanafadhiliwa na shirika la UNICEF Tanzania. Akizungumza katika semina hiyo, RC Mwassa amesema tangu kutolewa kwa taarifa rasmi juu ya ugonjwa huo, wananchi wamekuwa hawaamini na wanapuuza kile wanachoambiwa na mamlaka husika, huku akiwataka kuwekeza nguvu kubwa zaidi katika kujikinga kuliko kutibu.
Ni mimi ambacho nimekiona tangu nimeanza kuhubiri na kufanya mikutano juu ya uwepo wa ugonjwa wa MARBURG ni kwamba wananchi wengi hawaamini na wanapuuza kila tunachowaambia. Hivyo jukumu la kufanya kampeni kabambe bado ni kubwa sana. Watanzania tuna hulka ya kutoamini jambo, haswa pale unaposikia aliyeambukizwa ni mmoja au aliyekufa ni mmoja. Yaani sisi kuamini kwetu mpaka tusikie wamekufa kwa mamia. Hii ni fikra potofu sana. Ningetamani sana wote tupambane. Busara ni kukinga na sio kusubiri. Naomba mkafanye kazi hii kwa nguvu kubwa sana. Kila mahali bado naona sherehe, bado naona mikusanyiko, bado naona watu wamelundikana, bado naona watu wanakula hovyo hovyo kwenye mikusanyiko. Kwenye misiba bado watu wanalazimisha kulala matanga. Nyumba moja inayochukua watu 6 wanalala watu 200.
RC Mwassa amewataka waandishi kufikisha elimu kwa usahihi na kwa umma mkubwa kupitia njia mbalimbali za kufikisha habari, huku akiwashukuru kwa kutosambaza taarifa za uongo na kuwa watulivu na wazalendo kwa kipindi chote cha tetesi za uwepo wa ugonjwa huo.
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari wote wa mkoa wa Kagera kwa kuwa watulivu na kutotoa taarifa za uongo wakati tumesikia tetesi za uwepo kwa ugonjwa huo. Nawashukuru na kuwapongeza sana. Tunatambua kuwa ninyi mkipewa elimu mtaifikisha elimu hiyo kwa umma mkubwa zaidi kupitia njia mbalimbali za mawasiliano ambazo mnatumia. Kwa sasa natambua kwamba wengi mnatumia mainstream media, lakini wengi pia mnatumia social media. Na pengine kwa sasa imethibitika kwamba social media ina nguvu na inafikia watu wengi haraka zaidi kuliko hata mainstream media. Kwa hiyo kila njia tulionayo tuitumie katika kuhakikisha tunafikisha habari hii muhimu kwa wananchi wote tunaowahudumia.
Naye Dr. Edna Muturi kutoka shirika la UNICEF Tanzania amesema wanafanya kazi na serikali kuhakikisha wanawafikia watu wengi kuanzia ngazi ya familia, shule, nyumba za ibada na maeneo ya wazi ili kufikisha elimu ya namna ya kujikinga, huku vyombo vya habari vikitumika katika kufanikisha hilo.
Sasa UNICEF kwetu tumekuja hapa na watu wa media na watu wanafanya kazi kwa radio, kwa sababu hawa wanafanya kazi muhimu sana kutangaza habari kwa wananchi venye wanaweza jikinga kwa hii ugonjwa. Na si wanahabari peke yake. Sisi kama UNICEF tunashirikiana na serikali kuenda kufanya kazi na community health workers. Hao ni watu wenye wanaishi kwa jamii, wanatembea kwa community, na hao ndo wanaweza enda kwa nyumba kwa nyumba kusambaza hii dini ya kwamba lazima tujikinge na lazima tusaidie serikali kumaliza hii ugonjwa. Kitu kingine tunafanya ni kama UNICEF tunapenda sana watoto na tunajua mashule yamefunguliwa. Kwa hivyo lazima tuende mpaka mashule, hata sokoni, tuweze kwenda hata tusaidiane na watu wa kanisa, wa msikiti, wakubwa wa vijiji, ili tusaidiane tuweze venye tunaweza seminiza hii mawaidha ya kwamba hii ugonjwa iko nasi na hivi ndio vile utajikinga.
Wananchi wanaendelea kuhimizwa kuchukua tahadhari kwa kufuata kanuni na taratibu za afya kama inavyoelekezwa na mamlaka za afya ili kuweza kujikinga na kujilinda dhidi ya ugonjwa wa Marburg. Amos Muzee, Stein TV.